من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله تعالى من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال الله تبارك وتعالى في آية أخرى بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. صدق الله العلي العظيم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أحب الله قوما ابتلاهم فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya nilizozitanguliza kuzisoma katika Qur'ani ni aya zenye mazingatio makubwa katika masiku kama haya. Sote twajua katika ulimwengu na masiku haya ya kipindi hiki, dunia kwa ujumla inaishi hofu, na hofu kubwa ikiletwa na kila aina ya mafuriko katika kila miji. Ukienda Dubai, watu badala ya kupanda magari yao Dubai wanapanda boti, magari yanabebwa na maji. Kadhalika ukienda Oman, miji imejaa maji, mafuriko. Ile ladha ya watu kutoka majumbani mwao na kwenda makazini haipo. Kila mtu anawaza, anafikiria. Kadhalika ukija katika miji yetu ya East Africa, Kenya, maafa yametokea, watu wamekufa kwa sababu ya maji. Tanzania kwa ujumla, kila mahala, ukienda Moshi, kila mahala mafuriko. Lakini katika Uislamu sisi huwa hatufunzwi pale tunapo tatizo. Uzuri wa Uislamu Haukupi darsa wewe wakati wa tatizo. Uzuri wa Uislamu, mafunzo yake yanakuandaa wewe namna ya kukabiliana na matatizo, na dini peke yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea misingi imara ya topi ya kiimani na mfumo sahihi wa kuamini katika matukio na majanga na maradhi. Hakuna dini iliyokamilika katika step ya misingi hiyo kama dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu na misingi imara katika kila jambo. Kwanza katika Uislamu hata mtu kupata matatizo sio tatizo, na hii tuelewane. Katika Uislamu mtu kupata changamoto au kupata tatizo sio tatizo, bali Uislamu wataka kuona ile tatizo unalolipata na changamoto ulioipata waichukulia vipi, wareact vipi, maamuzi yako yakoje. Ndio maana pale unatumwa, hata ikiwa wewe una ugomvi na mwenzako, sheria ya kutuma kwamba ujiangalie wewe mwenye hasira, sio yule ambaye asiokuwa na hasira. Wewe mwenye hasira una control vipi yourself? Na kabla hujafikia kuwa na hasira, Uislamu ukakufunza kwamba ukiwa na hasira uwe hivi na wala usiwe vile. Ndipo ukimuuliza mtu wa kawaida, mimi nikiwa Muislamu nikapata hasira nifanyeje? Atakwambia Mtume atufunza nikashike udhu, baada ya kushika udhu swali rakaa mbili. Maana yake nini? Maana yake ni maandalizi ambayo ya kufunza wewe kukabiliana na changamoto yako wewe mwenyewe na nafsi yako, ili usipetuke mipaka. Kadhalika katika maafa. Aya niliyokusomeeni sote sisi tunajua kwamba Qur'ani haikushuka isipokuwa imeshuka kwa Qur'ani hiyo yatuzungumza sisi. Mafunzo yale yapokelewayo katika Qur'ani ni mafunzo yanayotuhusu sisi, na yale mafunzo hakupewa mwingine ya kusimama na mafunzo yale isipokuwa sisi. Kwa hiyo kila kisemwacho katika Qur'ani huwa cha kuhusu wewe, wakati mwingine chaweza kukuhusu wewe mwenyewe, wakati mwingine cha kuhusu wewe na nafsi yako, wakati mwingine cha kuhusu wewe na jamii yako, wakati mwingine cha kuhusu wewe na mahusiano ya watu wengine. Lakini zote zile aya za Qur'ani zote za kulenga wewe, za kukusudia wewe, za kupa mfumo wa kukabiliana na changamoto wewe, za kufunza namna ya kutulia katika baadhi ya mambo, za kulenga wewe, wala hazimlengi mtu mwingine. Katika Qur'ani nimekutangulizieni aya leo. Katika aya maafa kuna watu watafikia hatua watu wengine wamkufuru. Mtu kapoteza nyumba, hana uwezo, Mwenyezi Mungu hakumpa uwezo mwingine zaidi, akaleka nyumba kake aliyojitahidi akakajenga, kisha nyumba ile ile ikaenda na maji. Wadhani miaka yake yote aliyotumia kuinvest katika nyumba ile, ambao kwa mtu mwingine sio investment kubwa sana, lakini kwake yeye anahisi ameinvest muda wake, umri wake, pengine ujana wake aliutumia katika kutengeneza kile alichokiona kinampa furaha. Sasa kwamba ana nyumba na yeye, kisha anaweza kurudi nyumbani kwake, hapati bughudha na yoyote, kisha nyumbani kwake akafanya alitakalo na familia yake pasi na kumbughudhi yoyote wala kubughudhiana na yoyote, ikawa raha yake na mistarehe yake nyumba yake. Sasa nyumba ile ikaenda na maji. Wadhani huyu mtu ni halatun nafsia, nafsi yake inakuwa vipi? Kawasikilize waliopata maafa, nafsi yake inakuwa vipi? Sasa huyu kama hakukabiliwa vizuri, huyu kama hakuwa na mafunzo sahihi ya Uislamu, kama hakuwa amepata malezi mazuri ya Kiislamu, 100% anaweza akakufuru ndani yake kutokana na maafa. Kwani amsikii kuna mtu ni Muislamu kaugua mpaka akatoka kuugua, Kisha anaona bora apeleke kanisani. Hatua ya mwisho, Muislamu kabisa, Muislamu, familia pia Waislamu, lakini namna alivyougua mpaka imani ikamtoka, namna ya kumtoka imani mpaka akaenda kanisani. Wakati mwingine hata mauti yanamkuta akiwa kanisani. Nini changamoto kapata? Ameshindwa kuihandle ile changamoto yake, ameshindwa kukabiliana na changamoto yake, hali ya kuwa Uislamu wenyewe umempa misingi ya kukabiliana na changamoto. Sasa misingi yenyewe, aya nilokutajieni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, anasema wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf, kisha nitakupeni nyinyi mtihani, tena mtihani mwenyewe na kupeni mtihani wa kitu tu katika hofu, sio hofu nzima. Yaani Mwenyezi Mungu akupi hofu kamili, atakupa shay'un min al-khawf, kwa sababu angelitaka kukupa hofu kamili angekupa hofu katika kila kitu, sio katika nyumba yako tu. Angekupa hofu katika nyumba kisha akakupa na maradhi, bali na kukupa na wewe na maradhi kisha wakaugua na watoto, bali na kuugua na watoto pakakosekana mtu ndani ya nyumba ambaye anaweza kupata senti mbili akaweza kufanya at least movement pale ndani, watu wakala, watu wakapata huduma za hospitali. Hii ni hofu kamili utakuwa nayo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf, tutakupeni kitu tu katika hofu. Kwenye maisha yako tutakushtua kwa jambo, inawezekana nyuma, lakini wewe una afya njema, riziki unaendelea kuipata, mahitaji mengine unaweza kuyapata, lakini Mwenyezi Mungu kataka kukutia nini? Kitu cha katika hofu, kukutia hofu. Lakini akaendelea kusema waljui. Pia wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza asikupe hofu, lakini akakupa kitu katika njaa. Leo ukakosa na ukahangaika kweli, ukaomba na usipewe, mpaka ukajiuliza kwamba wale watu niliokuwa nikiwasaidia leo mimi nina njaa, hata washindwe kunipa kilo moja, washindwe kunifadhili hata sukari, washindwe kunifadhili hata chumvi. Nini? Bishai'in min alkhawfi wa bishai'in min aljui. Na utapewa sehemu tu, sehemu ndogo, utatahiniwe wewe, utapewa mtihani wewe kwa chakula tu. Utanyima chakula siku zote, lakini siku moja, siku mbili, kuna kipindi utapitia riziki ngumu, kula ngumu, lakini afya unayo njema. Bishai'in min aljui la wa naqsin min al-amwali. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu atakupunguzia tu kidogo katika mali yako, kidogo katika mali yako. Kuna mali na nyumba kadhaa wewe, moja itaondoka, kisha ikikuondokea wewe utafanyaje? Una pesa nyingi wewe, ulikuwa unamiliki bilioni 1, katika bilioni 1 zimepungua senti, zile senti wewe za kuuma unakosa raha. Wa naqsin minal amwali wal anfus, wakati mwingine ni kuondokewa. Unaona Mwenyezi Mungu sikote akutajia huko. Kwa hiyo wewe hofu yako ni ipi? Hofu yako wewe ni wewe mtihani wako wewe ni kutiwa hofu, mtihani wako wewe ni wa njaa, mtihani wako wewe ni kupungukiwa mali, au ile anfus, au kuondokewa na mtu. Kuna watu katika maafa waliotokea, mtu ana watoto wake watatu anawapenda, wawili wamekwenda na maji, kabaki mmoja. Ana mumewe, mume kaenda na maji, kabakia na watoto tu. Mwenyezi Mungu kakupunguzia nafsi pale, kakuondoshea mtu katika hayo hayo maafa. Na wakati mwingine mtu anaweza akabeba changamoto mbili, kwanza akatawaliwa na hofu, Pili, wa nafsi min al-amwali, akaondokewa na nyumba, kisha bado wal anfusa, na akapoteza na watu katika mtihani huo huo wa maafa, akapoteza na watu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wathamarati, na mimea na matunda. Umepanda mahindi yako, fikiri wewe nyumba iende, kisha wakati huo huo upoteze na mtu, na kisha una shamba umelima, watarajia kuvuna mahindi, Mwenyezi Mungu asema pia nayo yameenda na maji mfano. Kwa hiyo yuko kila mmoja aweza mpata mtihani kwa namna yake. Mwingine atalalamikia shamba, shamba langu bwana, mazao yote yamekwenda na maji eh? Mwingine naye atalalamika watoto, bwana mimi mwanangu bwana mpaka leo sikumuona kaenda na maji, mume wangu amechukuliwa na mafuriko. Mwingine nimekosa makazi, nyumba yangu imeondokana nini na maji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote haya, tizama anavyomwandaa Muislamu, anasema wabashir sabirin, katika wao hawa wote wenye kutiwa, wenye kufikwa na hofu, wenye kugubikwa na hofu, wenye kupata hofu, wenye kupungukiwa na mali, wenye kuondokewa, wenye kupata mitihani, hebu kisha wakaweza kujicontrol, wakasimama sawa sawa, wakajituliza, wakatulia. Baada ya kutulia, Mwenyezi Mungu asema wabashir sabirin, hao ndio wenye subra. Wewe unataka mtihani huu apewe nani? Katika Uislamu ukipata mtihani sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kisha sema alhamdulillah, kwa sababu wataka mtihani huo usikufike wewe, ufike nani? Yaani wewe wataka mtihani huo wa kuondokewa na watu kwa mafuriko usikukute wewe, umkute nani? Mwenzio kama ana mtihani mwingine, vipi watamani amkute mitihani yote? Wewe mzima wa afya, Mwenyezi Mungu kakujalia, mwenzako naye kapata mtihani mwingine. Sasa ni wewe wakabiliana vipi na ile changamoto yako? Utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kisha utamshukuru Mwenyezi Mungu, utasema alhamdulillah. Ya kwanza kwa kukufuru, Mwenyezi Mungu mimi kanionea, kwa nini kawachukua watoto wangu, si angechukua hata mlinzi wangu? Jamaa wengine hawafai kuishi, kwamba angelichukua kuliko sasa kunichukulia wanangu, bora angechukua walinzi wangu. Kwa nini Mwenyezi Mungu nyumba zote hizi achague nyumba yangu ende na maji, kisha za wenzangu ziendelee kuwepo? Si angechukua hata yule jirani mwenye roho mbaya? Mwenye roho mbaya waijua wewe. Utakufuru, utakuwa na subra ndani yako. Mtu ana duka limeluba kila kitu, mtaji wote haupo, afanyeje? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wapeni bishara njema, wapeni habari njema wale wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wanapokumbwa na tatizo, wanapokumbwa na maafa, wanapokumbwa na matatizo, wakasema qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Haja kufuru, katoka kakuta mashaallah nyumba imeenda, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hali leo mbaya, sio kaanza kukufuru eh? Kisha haitoshi, Mwenyezi Mungu akasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hakika wao hao ambao ni wenye kusubiri, wenye levo hiyo yenye kusubiri, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, wanapata huruma kutoka kwa Mola wao, kwamba Mwenyezi Mungu sio wakati ule amepata ule mtihani, Mwenyezi Mungu amtizame kwa huruma. Mwenyezi Mungu ndo anamtizama kwa huruma, vipi anakabiliana na changamoto ile, wa kaifa yu'awidhu alayhi, na Mwenyezi Mungu atamfanyia mbadala gani, Mwenyezi Mungu atamlipa lipi, Mwenyezi Mungu atamfanyia nini baada ya kile. Asallahu an yuhditha ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu baada ya hapo akamletea jambo zuri zaidi. Je, amejipanga vipi kucontrol nafsi yake? Je, anategemea Mwenyezi Mungu baada ya ule mtihani anataka kumpa nini? Je, Mwenyezi Mungu baada ya kukupitisha katika mtihani anataka kukufanyia nini?
Lakini inategemea na wewe mwenyewe ulivyojiandaa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka, hao wenye mitihani, kisha wakakabiliana na changamoto zao, wakastay katika ile laini ya Uislamu, kisha wakakumbuka wanatakiwa kuyafanya katika Uislamu, wanatakiwa waweje baada ya kupata maafa. Basi Mwenyezi Mungu anasema hawa ndio wenye kuongoka, hawa ndio waja wema. Mwangalia alivyo baada ya kukumbwa na changamoto, kakaaje? Kachanganyikiwa, akili yake iko sawa, anaswali, anafunga, anamshukuru Mwenyezi Mungu, au anakufuru, anahubiri maafa, au anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vile yeye alivyo. Hata katika aya nyingine katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin. Mwenyezi Mungu anasema tutakutahinini, tutakupeni mitihani nyinyi mpaka tujue wale ambao wako katika njia ya Mwenyezi Mungu kweli kweli na wenye kusubiri. Sasa mitihani hii yapewe nani? Kwa Muislamu. Aya hizi za Qur'ani za mzungumza nani? Za mzungumza Muislamu. Aya hizi za muandaa nani? Za muandaa Muislamu, kwamba patapo changamoto ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, kisha baada ya mtihani huo anatakiwa awe vipi? Asimame vipi? Uislamu amtaka aweje? Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema am hasibtum an tadkhulul janna, mwadhani hivi mtaingia peponi rahisi rahisi tu, kwamba wewe eti kwa kuswali tu basi unaamka asubuhi eti uswali, unafanyaje basi hivyo, yani wewe unafikiri pepo tu rahisi. Am hasibtum an tadkhulul janna, mwadhani tu mtaingia peponi rahisi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na wala hamkupatwa mfano wa yale waliopatwa watu waliokuwa kabla yenu. Yaani nyinyi mwadhani tu mtaingia peponi kirahisi kirahisi namna hiyo, na wala hamkufikwa na mambo mazito mazito yaliyowafika watu waliokuwa kabla yenu. Walipatwa na nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema masatuhumul ba'sa wadharra, walipata changamoto kweli kweli na madhara. Sio changamoto tu, walipata changamoto na madhara. Sasa ukiswali ukatoka katika ule mstari kwa kupata changamoto, kwa kupata ile mitihani, wewe ukashindwa kutulia na ukasimama kama Qur'ani inavyokuamrisha, ukasimama kama Uislamu unavyokuamrisha, ukatoka katika ile khati, ukatoka katika ile khati ya Uislamu, ukasema maneno ya sofaa, ukachukua maamuzi ya sofaa, wadhani utaingia peponi kirahisi? Sasa Mwenyezi Mungu anasema masatuhumul ba'sa wa dharra, watu walipata misukosuko kweli kweli. Walipopata misukosuko, wazulzilu, wakatikiswa kweli kweli, Mwenyezi Mungu akawatikisa kweli kweli, hata yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka wakanena, je, ni wakati gani Mwenyezi Mungu atatunusuru? Yuko wapi huyu Mungu atunusuru? Mtume mwenyewe ananena. Yaani mtume kapigwa na misukosuko, mtume kapigwa na changamoto, mpaka ye mwenyewe mtume na wale walioamini wanauliza, hii sasa nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja saa ngapi? Nini hiyo? Misukosuko, shekhe, mitihani. Watu wamekumbwa na mitihani. Mtizame Nabillahi, mfano Nabillahi Ayub. Mtizame Nabillahi Ayub. Nabillahi Ayub yeye ameugua, unaambiwa katika baadhi ya riwaya usemekana akaugua miaka 18. Baadhi ya riwaya usemekana akaugua miaka 7. Baadhi ya riwaya usemekana akaugua miaka 3. Lakini aliuguaje Nabillahi Yaqub, Nabillahi Ayub, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Ameugua, hakuna kiungo kinachoweza kufanya kazi, bali mwili wote unatoa madudu. Mwili unatoa madudu, yani mwili unafanya kutoa wadudu. Anaugua, kabakiziwa na Mwenyezi Mungu vitu viwili tu, kabakiziwa moyo na kabakiziwa ulimi, na sababu ya kubakiziwa ni ili amtaje Mwenyezi Mungu tu.
Mwenyezi Mungu kamwachia ulimi, kamwachia na moyo wake ili amtaje Mwenyezi Mungu, lakini viungo vyote havifanyi kazi. Mwili wote umekutolewa madudu, mwili au viungo havifanyi kazi yoyote. Wadhani ungekuwa wewe mmekupa mtihani huo, miaka 8 uko chini, mwili umeoza, haufanyi chochote, mwili umeoza wote, mwili umeoza, watu wafanya kila siku kutoa wadudu kwenye mwili, hakuna daktari, hakuna nini, kisha umebakiziwa na Mwenyezi Mungu, moyo wako tu hauna maradhi wala hauna madhara, na ulimi wako tu peke yake hauna maradhi wala hauna madhara. Lengo ni wewe umtaje Mwenyezi Mungu, tukakuachia akuone. Je, na hiyo stage uliokuwa nayo, moyo wako bado uko na Mwenyezi Mungu na ulimi wako utamtaja yeye? Wazulzilu hatta yaqula ar-rasul mata nasrullah, wametikiswa watu mpaka wao wenyewe wasema kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu tutaipata lini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume wakati anakabiliana na Makuraishi, katika maafa yaliyosajiliwa ya kihistoria, katika maafa aliyopitia Mtume ya kihistoria ni pale Makuraishi walipoandaa mkataba kwamba hakuna kuuziana na Waislamu, wao wasinunue kutoka kwetu na sisi tusiwauzie, wasioe kwetu na sisi hatutoa kwao, wasile chochote chetu, manake tusiamiliane nao. Wakati huo Waislamu ni wachache mno, ni wachache. Abu Talib peke yake alikuwa na shamba lake, lile shamba ndani yake pana mazao kiasi. Wale Waislamu wakakimbilia katika shamba la Abu Talib. Walipokimbilia kule katika lile shamba, shamba ndio likiwa nusuru wao, wakala, lakini namna walivyokula havikuisha, vikaisha. Baada ya pale walikufa watu na njaa, Mtume akiona kwa macho yake watu wanakufa na njaa. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf. Wewe ufahamu sawa sawa aya, wewe hizi aya huwezi kuzielewa, yani uzito huwezi kuuelewa. Sasa Mtume ayaona katika macho yake, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, wamegubikwa na hofu kweli, Mtume na masahaba wale walioko katika shamba lile. La waljui, na njaa, watu wanapokufa na njaa, Bwana Mtume anawaona. Wanaqsin min al-amwal, masahaba wale wale waliokuwa katika shamba lile walikuwa na mali zao, sasa hawazitumii tena mali zile, wamezikosa, hawaamiliani na Makuraishi. Mtume anaona kwa nini? Kwa macho, watu wanakufa mbele yake, kwa macho yake, hawana chakula, hawana mavazi, hawana huduma ya afya, wanakufa wenyewe. Bwana Mtume akiona kwa macho. Wazulzilu hatta yaqula rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Mtume alikufuru katika hali hiyo, watu wamekufa akiwaona kwa macho, alikufuru. Alitulia vile vile kama Mwenyezi Mungu anavyomtaka siku zote, wastaqim kama umirta, tulia hivyo hivyo kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, pamoja na mitihani, tulia kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, mpaka Mwenyezi Mungu akamletea mdudu, akamletea mchwa, akamwambia, akapewa habari, akawaambia waambie Makuraishi kwamba ule mkataba wao waliouandika pale Alkaaba wakauning'iniza, waambie mkataba ule Mwenyezi Mungu kapeleka mchwa, wameula mkataba ule. Kwa hiyo ikiwa kweli mkataba ule umeliwa na mchwa, basi mkiukuta umeliwa na mchwa, basi sisi tuacheni huru. Mkiukuta mjaliwa na mchwa, sasa hivi tumekubali mtuue. Makuraishi wakaona sasa hivi tu sisi ndo tumetoka Alkaaba. Sasa hivi hatuna dakika 5. Na ilikuwa pale Alkaaba kuingia lazima usome ule mkataba. Yaani kabla hujaingia kufanya ibada pale Alkaaba, yani Mkuraishi anapita anasoma kwanza ule mkataba, kisha anaingia kufanya ibada yake. Na akitoka pia anausoma ule mkataba, asisahau namna Makuraishi walivyowekeana, asije akasahau akaamiliana na Waislamu. Kwa hiyo wengi walikuwa wakipeana habari, vipi mkweli ule mkataba umeliwa?
Waambizana wapi sahi? Alotoka dakika 5 na mwambia zake, hamna kitu huko vile vile. Umesema mimi ndo nimetoka dakika hizi hizi dakika moja, yaani ndo nimevuka kutoka Kaaba sasa hivi, mkataba huko safi kabisa. Basi tumepata fursa ya kuwaua Waislamu kuwamaliza sawa sawa. Kubalini, waambieni haujaliwa, atoke mtume twende tukauangalie ule mkataba, tukiukuta haujaliwa tunakula vichwa vyao. Ujue kule habari mtume kapewa yeye mwenyewe hapo sasa hivi asikiliza nini? Apata habari tu kwamba mimi nimetoka dakika 5 mkataba huko vile vile, nimetoka dakika 2 mkataba huko vile vile. Wala nabuluwannakum bishai'in min al-khawf. Kwa hiyo mtume sio kwa maana hana hofu, anayo kwamba mimi sijaenda huko Al-Kaaba, si tuko huko shambani. Je, hivi kweli wahyi unaopata mara nikaenda sivyo? Lakini bwana mtume wakatoka kwa kuwa ni wahyi, in huwa illa wahyi yuha wama yantiqu anil hawa. Kwa hiyo alipoambia au wahyi uliotoka kwa Mola, twendeni tukaenda kuangalia. Walipoenda kuangalia wakakuta kweli umeliwa, wakasalimika nini Waislamu. Lakini wamesalimika wakati gani? Washakufa sana. Mbele ya macho ya nani? Mbele ya macho ya bwana mtume. Bwana mtume mwenyewe mpaka anakiri, anasema maudhi ya nabii, ili asilete kufru. Tizama mtume mwenyewe ili asije akamkufuru Mwenyezi Mungu kwa jamii aliyopewa, akasema Mwenyezi Mungu umenipa watu gani hawa? Yeye akatumia maneno simple tu, akasema maudhi ya nabii mithlu maudhitu, hakupata kuudhiwa mtume kama nilivyoudhiwa mimi. Lakini mtume aliudhiwa tu. Mtume kapigwa kwenye vita mpaka yakakatika meno yake manne ya mbele yakakatika kwenye vita, mpaka wa masahaba wakawa wanajua mtume kashakufa, kaanguka kwenye shimo, kashakufa. Masahaba wanachinjwa mbele na nyuma katika vita vya Uhud. Yaani ukitafuta katika maafa aliopitia masahaba, katizameni vita vya Uhud walivyochinjwa. Lau mpaka wale masahaba wenyewe wenye topi ya imani walichanganyikiwa kwa maafa yale, yale maafa yalivyowachanganya. Ikafikia hatua masahaba wale wale na wapo na mtume, wengine wanasema ameshakufa Mtume Muhammad, twapigania nini? Sikuchanganyikiwa, kwani wao walikuwa hawajui kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Maafa wengine wakiwajibu wale wengine, ikiwa mtume kafa, dini ya Mtume Muhammad haijafa, dini itaendelea kuwepo, kwa hiyo tuendelee kupambana. Maafa, wamekatwa vichwa. Kasomeni vita vya Uhud, masahaba wamekatwa vichwa, wameuawa kweli kweli. Unaona watu wanavyoondoshwa vichwa mbele ya macho yao. Mtume anaona kundi linavyoisha, anaona Waislamu wanavyoisha mbele ya macho yao, lakini hasaliti. Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib peke yake alielelewa na mtume katika nyumba ya bwana mtume, aliyemeza ushujaa wa bwana mtume, yeye ndo akawa mstari wa mbele, ndo alionusuru katika vita vya Uhud. Ilibidi upanga wa Ali bin Abi Talib mpaka akaunadi Jibril alayhi salam. Tizama masahaba namna walivyofekwa, wamefekwa mpaka mwisho. Amebaki Ali bin Abi Talib ndio anamhami mtume. Mtume yuko kwenye shimo, wale makafiri wanataka kumuua, Makureishi wanataka kumuua, wanajua tukishamaliza huyu tu ndo basi imeisha. Mtume yuko kwenye shimo, anamwambia Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali, anamwambia idfa anni hadhihi alkatiba, niondolee upande huu anakuja. Ali upanga wake unafanya kazi, niondolee na huku Ali anakuja, Ali upanga wake unafanya kazi, Ali niondolee na huku anakuja, Ali upanga wake unafanya kazi. Kabaki peke yake kumhami mtume mpaka Jibril alayhi salam yakatoka maneno akasema, la fata illa, hakuna kijana isipokuwa Ali, wala saifa illa Dhulfiqar, wala hakuna upanga uliofaa katika Uislamu kama Dhulfiqar. Upanga wa Ali bin Abi Talib ni upanga ulikuwa wa meno mawili. Kwa hiyo hakuna kijana aliyofaa siku ile kama Ali bin Abi Talib, wala hakuna upanga uliofaa siku katika maafa yale isipokuwa ni upanga wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah.
Mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akasema, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna, hivi watu wanadhani yatosha tu wakaachwa na Mwenyezi Mungu kwa kusema tu mimi nimeamini la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kisha ukatokea wewe ukasema nimeamini, nimemwamini Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu, yatosha? Huna changamoto yoyote unayopitia kwamba ukishakuwa Muislamu ukamwamini Mwenyezi Mungu basi imetosha, wewe basi una tiketi tayari ya kwenda peponi, uruhusiwi tena kupitia changamoto nyingine, wala huwezi kupata changamoto. Ahasiba nnasu, je, wanadhani watu an yutraku an yaqulu amanna, waseme tu tumeamini, wa hum la yuftanun, na hali ya kuwa hawapewi mitihani, hali ya kuwa wao hawapewi mitihani. Mwenyezi Mungu anatufunza kwamba Muislamu wa sawasawa anaamini hakuna imani isiyokuwa na changamoto. Ukishaamini uamini pia na changamoto zipo. Masahaba walipoamini katika Uislamu waliamini pia na changamoto takazopitia mkubwa, kisha hawakuona tabu kufa namna walivyokufa, kwa sababu walijua changamoto zipo na Uislamu watakalo. Na wewe pia changamoto lazima upewe. Wewe nani? Changamoto ya kwa mtume, wewe nani? Mitume wa Mwenyezi Mungu amepitishwa changamoto katika maisha tu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila mtoto aliyokuwa akimzaa kafa. Kafa mtoto wa kwanza wa kiume, kafa mtoto mwingine, kafa mtoto mwingine, wamekufa watoto mpaka Makuraishi wenyewe makafiri wakampa na sifa, na Qur'ani ikanukuu sifa ile. Ukitaka kujua uzito wa ile changamoto, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika inna shani'aka huwal. Imeshuka aya hii nzima ikimhusu Mtume. Mtume watoto wamekufa namna walivyokufa, watoto wake wa kuwazaa mwenyewe. Makureishi wanasema mtume huyu kakatikiwa na kizazi, twamuona tu sasa hivi ana movement, twamuona sasa hivi tu, huku kujidai kwake ni sasa hivi tu, akishakufa huyu hana kitu tena, hana watoto huyu. Akaitwa ni aliyekatikiwa na nini? Na kizazi. Mpaka Mwenyezi Mungu alipompa Bibi Fatima. Mwenyezi Mungu alipompa Bibi Fatima, wanasema wafasiri wa Qur'an, aya iliposema inna a'tainaka al-kauthar, kwamba al-kauthar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi. Kheri number 1, wafasiri wa Qur'an wanasema kheri number 1, kheri nyingi alizopewa bwana Mtume, kheri number 1 ni kupewa Bibi Fatima. Yani hiyo vingine ndio vinakuja. Kwa nini? Inna shani akawal abtar, kwa sababu ilikuwa waambie wao ndo wamekatikiwa na nini? Na kizazi. Kwani leo hawa masharifu tunaita masharifu, ni kizazi cha nani? Si kizazi cha Mtume? Kama ni kizazi cha Mtume masharifu, kwani Mtume alikuwa na mtoto wa kiume? Na kizazi cha mtu huendelea kwa yule mtoto wa kiume. Kwani Mtume alikuwa na Mwenyezi Mungu alibadilisha kanuni pale. Kasomeni katika kitabu ya Nabiul Mawadda. Ndio maana sharifu akijitapa sharifu, simwambia wewe vipi bwana, sharifu gani wanzaliwa na mwana mama watoka katika watoka kwa Bibi Fatima kisha litakuwa sharifu? Mtume katika hadithi yake nzuri anasema inna Allaha ja'ala dhurriyata kulli nabii fi sulbi, Mwenyezi Mungu amefanya kila kizazi cha mtume chaendelea kupitia yule mtume mwenyewe. Wajaala dhurriyati, na amefanya kizazi changu mimi Mtume Muhammad fi sulbi Ali. Hajasema fi batni Fatima, amesema fi sulbi Ali, na amefanya kizazi changu kitaendelea kupitia mgongo wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib. Na Ali ibn Abi Talib kizazi cha mtume atakijenga vipi? Hicho kizazi cha mtume kitapatikana vipi? Ali ibn Abi Talib hakuwa na mke tu Bibi Fatima, ana watoto ambao hakuzaa na Bibi Fatima. Lakini ni watoto gani ambao kizazi cha mtume ni wale watokanao na mgongo wa Ali ibn Abi Talib kupitia tumbo la Bibi Fatima peke yake only. Sasa Ali kazaa na Asma binti Umaisi mathalan, kazaa na mwanamke akiitwa mathalan Asma, au kazaa na mwanamke mwingine akiitwa fulani. Hao wanawake aliozaa nao na akazaa wale watoto waliozaa wale sio kizazi cha mtume. Kizazi cha mtume ni wale watokao katika mgongo wa Ali, lakini kupitia tumbo la nani? La Bibi Fatima.
Hawajatikiswa hawa, hawajatikiswa Ahlul Bait. Al-Imam Al-Hussein kafanywaje? Si mjukuu wa Mtume? Si Mtume anasema, Mtume mwenyewe anasema Husainu minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina. Mtume mwenyewe anasema Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husain, na Mwenyezi Mungu humpenda kila anampenda Husain. Walimfanyaje? Si wamemchinja na walitamani asibakize hata mfupa wake usionekane. Si walimchinja mjukuu wa Bwana Mtume, kisha mjukuu wa Bwana Mtume kichwa chake kikatembezwa katika miji. Wazulzilu, familia ya Bwana Mtume iliyoyapitia namna iliyoyapitia, walirudi nyuma. Maafa waliyoyapitia, walirudi nyuma katika Uislamu. Ali bin Abi Talib, Bibi Fatima salatullahi wasalamuhu alaiha, hakuna kiumbe ambaye amepitiwa masaib kama Bibi Fatima salatullahi wasalamuhu alaiha. Bibi Fatima baada ya kuondokewa na baba yake, hakuna changamoto ambayo kuiona kama kulala njaa. Anajua Bibi Fatima walizuiliwa. Bibi Fatima, nyumba ambayo walikuwa wanashuka malaika ndani yake, Mtume akiwepo katika nyumba hiyo malaika wanakuja. Mtume ilikuwa hawezi kuingia nyumba hiyo mpaka igonge hodi Mtume mwenyewe. Nyumba ambayo imeshuka ndani yake Qur'an. Simtizame aya fupi tu katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu aizungumza nyumba ya Bibi Fatima, anaizungumza nyumba ya Bibi Fatima, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ni nyumba ya Bibi Fatima, ni nyumba ya Bibi Fatima. Ni Qur'ani inaizungumza nyumba ya Bibi Fatima, sio nyumba yoyote. Lakini Bibi Fatima alifanyaje? Nyumba yake ilivamiwa ikapigwa buti, kisha na mimba yake ikaporomoka. Huyu mjukuu, huyu mtoto wa Bwana Mtume, unajua amezikwaje? Kuna watu hawa mpaka leo Uislamu haujui kaburi la Bibi Fatima liko wapi. Hebu fikiri amepitia mangapi mpaka leo umma wa Kiislamu. Bibi Fatima changamoto alizopitishwa sio amepitishwa tu na makafiri, changamoto alizopitishwa na Waislamu wenyewe wasema la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Changamoto walizopitishwa familia ya Bwana Mtume na kizazi cha Bwana Mtume na hao Waislamu wenyewe. Mpaka Bibi Fatima anamwambia, anamuhusia Ali bin Abi Talib, anamwambia mimi naona hivi karibuni naondoka duniani, naomba nisizikwe na watu. Pia jambo la pili, naomba nikizikwa nizikwe usiku, na wakati nikizikwa kaburi langu sitaki yoyote alijue. Kajiulize mwanamama huyo ana nini? Changamoto gani mpaka wewe ufikie utakaye kuzikwa usiku, watu wasikuone, watu wasipate thawabu, watu wasipate fadhila, watu wasipate utukufu. Watu leo wakajivunia wakasema, as-sahabiyu fulani, sahaba fulani bwana amemzika mtoto wa Mtume bwana, kamzika Bibi Fatima, kakosesha watu sharafu. Je, mwadhani haya yalikuwa bure bure tu? Wazulzilu. Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam katika maneno yake mazuri anasema, ukisimama wewe katika ile njia ya Ahlul Bait, fi khati Ahlul Bait, ukisimama na kizazi cha Bwana Mtume. Imam Ali anasema ukiamua kusimama katika kizazi cha Bwana Mtume, Imam Ali alikuwa anawaambia masahaba zake, inna amrana sa'abu mustas'ab la yahmiluhu illa 'abdun mu'min imtahana Allahu qalbahu liliman. Maneno ya Imam Ali. Imam Ali anawaambia wale ambao wenye kuwafuata kizazi cha Bwana Mtume, anawaambia wakati nyinyi mmeamua kutufuata sisi kizazi cha Bwana Mtume, mjue kwamba inna amrana sa'abu mustas'ab, jambo letu ni gumu mno. Yaani wewe ukishaamua kumfuata Ali bin Abi Talib ni jambo gumu, uko tayari kupoteza maisha yako. Watu hawataki kusikia Ali, watu hawataki kusikia Fatima, watu hawataki kusikia Hassan, watu hawataki kusikia Hussein. Inna amrana sa'abu mustas'ab. Kisha la yahmiluhu illa abdul mu'min. Jambo hilo la wewe kusimama na Ahlul Baiti haliwezi isipokuwa mtu mu'min tayari aliyefikia level ya mu'min. Akiwa Muislamu mwepesi mwepesi hawezi, ni lazima awe mu'min. Tena asiwe mu'mini tu haitoshi, akawa mu'min. Imtahana Allahu qalbahu liliman, Mwenyezi Mungu ameshamtahini tayari, yani awe ni mtu tayari kashatahiniwa, ameshatahiniwa mu'mini kweli. Lakini mu'mini wa design gani? Mu'mini ambaye kashapitishwa tayari katika mitihani. Huyu ndo anaweza kuelewa Ahlul Bait alayhim salam, huyu ndo anaweza kusimama na Ahlul Bait alayhim salam. Wengine changamoto ndogo tu hawawezi. Leo tizameni katika Palestina, muona Palestina. Palestina wale nani? Waislamu. Yemen ni nani? Ni Waislamu. Waislamu wanauawa Yemen, wanauawa Yemen kwa makombora na nini, na wa magharibi kwa kushirikiana na baadhi ya miji ya Kiislamu. Waislamu wale wasema la ilaha illallah. Watu wa Gaza wauawa, watu wa Palestina wauawa na Waisraeli. Lakini nani alijitoa? Nani alijitoa? Ni wale waliofunzwa na Ali bin Abi Talib peke yake. Ni wale waliopewa mafunzo na Ali bin Abi Talib, inna amrana sa'abu mustas'ab, jambo letu ni ligumu, Uislamu ni mgumu, Uislamu bila changamoto hauendi. Mtume kakabiliana na changamoto. Wanafanyaje wale? Wako tayari kutoka kwenda kuwanusuru watu wa Gaza. Ni nani? Irani peke yake, peke yake. Wale nani? Wale wafuasi wa Ahlul Bait, wale wafuasi wa kizazi cha Bwana Mtume, wale walioelewa maneno inna amrana sa'abu mustas'ab. Sasa mpata changamoto ndogo tu, eti mafuriko tu tayari ushakosa imani. Mwenzio atoka ajua mimi naenda kuwapigania watu wa Gaza, Waislamu, yawezekana nsirudi, hujitoa na mali yake. Katoka yeye, kaacha familia na kajitoa na mali yake. Mtoto yuko tayari, kijana barubaru, miaka 27, pengine hajaoa, lakini yuko tayari aenda kunusuru watu wa Gaza. Mzazi yuko tayari kumtoa mwanawe, nenda kapigania Uislamu, toka mwanangu, unachokuja, yani mali zako achana nazo. Mtu anaacha kazi, mtu anaacha kazi, anaacha kazi aenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe tu mafuriko kidogo, imani una vyombo tu vimekwenda, imani imekutoka. Kwa nini Mwenyezi Mungu anipe mimi ya kuwapa wale? Kwa nini Mwenyezi Mungu anipitishe katika changamoto hii? Umeona watoto wa Gaza, unaona watoto wa Palestina, hawapotezi vyombo wale. Wale wanapoteza nyumba, wanapoteza miundombinu, wanapoteza maisha, wanapoteza wazazi, wanapoteza kaka zao, wanapoteza ardhi yao, lakini bado wanafia katika ardhi yao. Wazulzilu. Sasa ukitaka kuona hizo imani, top imani, watizame watu wa Gaza. Ukitaka kujua imani za masahaba walizokuwa nazo na namna watu walivyopigania Uislamu, kawatizame watu wa Gaza. Ndio wale ndio watoto wa Kiislamu walivyo. Mtoto baba yake na mama yake kafa, lakini anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hajui wa kumlea nani. Subhanallah, hajui wa kumlea nani. Nyumba imekwisha hapo, yuko peke yake, anamuona baba yake mbele ya macho yake, mama yake mbele ya macho yake, ndugu zake mbele ya macho yake, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna Allaha ma'as sabirin. Mtoto anachapa na aya. Mtoto matumaini yake ni Mwenyezi Mungu, yaani matumaini yake ni Mwenyezi Mungu. Wewe leo kwa maafa madogo tu unataka matumaini ya wanadamu, matumaini unataka wanadamu. Mambo madogo tu umeyapitia, kaji mtihani tu kadogo, Mwenyezi Mungu kakuonyesha tena bishai'in min al-khawf, sio wale wampata hofu kamili. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hadithi ya Bwana Mtume nimalizie katika mambo ya maafa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna idhama aljazai ma'a idhami albalai, hakika uzito wa malipo unatokana na uzito wa mitihani. Ndugu Ndugu zangu, uzito wa malipo unatokana na uzito wa mitihani. Ukimuona tajiri leo, ukamwona yule tajiri, vile ulivyoviona yeye hakuvipata bure bure tu. Kuna matatizo aliyopitia, kuna mambo aliyopitia, kuna ugumu aliopitia, kuna changamoto alizopitia, mpaka ukamuona avaa vizuri, anakula vizuri. Manijtahada wajada, huwezi kujua juhudi zake alizitumia kiasi gani, akili yake aliyumbisha kiasi gani. Na ndio hapo utaona kwamba uzito wa mitihani ndio uzito wa malipo. Yaani malipo yako yanakuwa mazuri zaidi kulingana na mitihani unayopitia. Yaani wewe eti ukiamka asubuhi na kuswali, ukirudi umelala, hauwezi kulingana na mtu ambaye yuko Gaza baba na anaswali kama wewe, anapigania bendera la ilaha illa Allah, kisha mfe siku moja mwe sawa, kisha mfe siku moja. Leo huku unaugua na maradhi yako kila kuswali ukafa. Yule kule Gaza anakufa na bendera, yani anakufa na imani top, anamsimamia Mwenyezi Mungu, kisha ni wote msawa tu. Anasema Bwana Mtume, inna idhama aljazai ma idhamil balai, ukubwa wa malipo unatokana na ukubwa wa mitihani. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu, ibtalahum, huwapa mitihani. Mwenyezi Mungu akimpenda mja humpa mtihani. Kama baba una mitihani, kajiangalie, hivi Mwenyezi Mungu ananipenda kweli? Kila nikitaka tu nipate, hivi Mwenyezi Mungu ananipenda kweli au ndo vinaniangamiza? Au ndo naangamia taratibu? Yaani nikitaka hela sipate shida, nikiwa na huku niko salama, kila mahali pako sawa. Je, jitazame, kwa sababu Mwenyezi Mungu akiwapenda watu, Mwenyezi Mungu huwapa mtihani. Faman radhiya falahu ridha, yule atakayepata mtihani akaridhika, basi Mwenyezi Mungu amemridhia. Waona mambo hayo? Yaani aliyepata mtihani, aliyepitishwa na changamoto na Mwenyezi Mungu, akastay vizuri, akatulia katika imani na akaridhika. Wallahi hili langu mwaka huu ni wangu, alhamdulillah. Ukaridhika, sio ukasema kwa nini lisimpate yule linipate mimi. Ukaridhika, alhamdulillah, limenipata mimi. Sijui lingempata jirani yangu ingekuwaje, sijui lingempata fulani lingekuwaje. Alhamdulillah, limenipata mwenyewe. Akaridhika, basi na radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja naye. Wa man sakhita falahu as-sakhtu, atakaye kasirika kapata lile, kapigwa na afa, akasikitika, akashikwa na hasira, basi amepata hasira za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu pia umkasirikia. Kwa hiyo ukipata maafa ukaridhika, una radhi za Mwenyezi Mungu. Ukipata maafa ukawa na hasira, Mwenyezi Mungu ana hasira na wewe. Kwa hiyo utaona namna tunavyofunzwa kuamiliana na mitihani. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana katika Uislamu tunafunzwa sisi, kanuni ya Uislamu tunafunzwa alhayatu kulluha jihad, maisha yote sisi tunayoishi ni jihad, ni mapambano. Maisha yote sisi tunayoishi nini? Ni mapambano, min bidayatiha ila nihayatiha, toka mwanzo wa maisha umezaliwa mpaka unakufa ni mapambano, ni changamoto tu, ni changamoto. Ndo dunia ilivyo, ni changamoto. Kwa hiyo dunia utakavyoishi ni changamoto tofauti tu, changamoto zetu zitatofautiana, changamoto zetu zitakuwa ni changamoto za tofauti, asiona lile, asiona hili ana lile. Na ndio maana hata katika Qur'ani tunaambiwaje, usimsifu mke wa mwenzio. Kamaona tu mke wa mwenzio akasema mashallah, kapata mashallah, she is beautiful na nini na nini na nini. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema huwezi, yani kupitia huyo huyo mwanamke huyo huyo ambao unamuona mzuri, kupitia huyo huyo mwanamke ndo tumempa mtihani yule. Sasa ukienda ukiuliza, mzuri kweli, lakini nyumba siwezi, yani sina raha, sina furahi, sina maisha, yani mastresi, ni mawazo. Kapata mtihani ya nini? Wa huyo unayemuona yule mwanamke mzuri.
Ndio maana wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan ghairik, usinyoshe nyoshe macho kwa wale tuliowapa wanawake, tuliowapa wale wanaume wenzako wanawake wazuri wazuri, wewe ukakodolea macho, yule angekuwa wangu yule. Ndio Mwenyezi Mungu anakwambiaje? Anakwambia tumewapitisha mitihani, funga hayo macho yako, kila mtu ana mtihani, yule ana mtihani wake. Shaka akikaa kukisimulia kwamba kwa yule mwanamke sawa, ni sina raha hata kidogo, mimi sipumui, silali, sihemi, sijawahi kupumzika toka nimemuoa, sijawahi kupumzika. Haya, uzuri wako unanisaidia nini? Hana mtoto, hanipi mimi mtoto yule. Kwa hiyo ana changamoto zake, anafanya uzuri wake nini yule? Hata shilingi aniletei, hata shilingi sioni. Akinunua chumvi anakudai, kanunua chumvi anakuhesabia. Baba ananilia asubuhi nilipotoka nimenunua chumvi shilingi 200, naomba 200 yangu. That is, naomba 200 yangu. Asubuhi watoto walikwambia habari ya madaftari, ukujifanya hujasikia. Nimetoa 1500, 2000, nimeondolea madaftari, nataka 2000 yangu kabla hujatoka. Maisha eti hayo nayo. Nataka 2000 yangu kabla hujatoka. Nayo kwenye simu, tuma baba, tuma, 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 mtumie. Hata mimi nina simu. Maisha. Mwanamke akipata chake tu kutoka kwa wazazi wake, kapata kitu, kapata senti, akija ndani ya mpumui. Mmezoea kula maharage, sasa leo nawalisha biriani. Yaani na matambo juu, leo wanangu mmezoea kula kwa shida. Yaani na watoto pia wanahubiriwa kwamba na malezi waliolelewa pia ni ya shida. Nyie mmezoea kula kwa shida. Leo nimepewa hela kutoka kwa wewe, mtakula vizuri leo. Leo nawatoa out. Hao mshakuwa tena ashalelewa kwa shida tena. Sio riziki yao, ndo Mwenyezi Mungu alivyopanga namna hiyo alivyoishi. Baba yenu kila siku hana, kila siku hana, kila siku hana. Akiambiwa leo tubadili lete kuku, sina. Sasa mimi nimeleta. Na vikila vikiisha, mkala pia vikaisha, na maneno yote hayo, hela za babangu nilikuja nazo zimeisha, nataka pesa zangu. Walikula wanao na anazitaka tena. Yenyewe ukizitoa kwa maneno na wazitaka tena. Ndio maisha tunaishi, eti mtihani jamani. Na hivi eti watu wanahesabu ni changamoto. Eti unamkuta mtu ana mawazo kabisa, mke wangu, mke. Jamani, watu wana mawazo Gaza, Sheikh. Tarbia tu. Sitokosha malezi ya tarbia. Mi juzi nilikaa na mtu namhadithia, ananiambia, ananiuliza hivi maafa yamekuathiri vipi? Ananiuliza mimi, hivi Sheikh, maafa kweli ana nini huruma? Ni mume sio? Sheikh, maafa yamekuathiri vipi? Nikamwambia wewe muuliza mtoto wa Mamiraji maafa yamemwathiri vipi? Kalelewa hajawahi kulalia godoro Sheikh. Kalelewa hajawahi kulalia godoro Sheikh. Kalalia virago toka utoto mpaka utu uzima. Unamuuliza changamoto imemwathiri vipi? Kaathiriwa kiasi gani? Sasa mtoto wa maskini kweli utamuuliza kazi, alafu yuko hai. Unajua mtoto wa kimaskini alafu akiwa hai, unaweza kumuuliza hivi umeathirika? Hawezi kuathirika kwa sababu maisha aliyokulia na makuzi aliyokulia ni athari tosha. Mtu aliyokulia Njoro anaona mafuriko kila siku. Kila siku wakitoa vitanda, wakisaidiana, kila siku wakinusuru nyanya, kila siku wakinusuru nini. Wewe muuliza habari ya mafuriko leo. Mtu kaishi nayo. Yaani changamoto ni ile tu, ni ile changamoto tunasema kwamba ukipata changamoto unaamiliana nayo. Kwa sisi watu wetu wa Njoro, watu waliozoea habari ya changamoto, hata mzazi akikupigia simu au ndugu zako akupigia simu, wanachosema vipi, uko poa? Nipo poa. Hamna haja ya masikitiko, sijui imekuwa bwana, sijui wajua, kawaida ushazoea maisha yetu. Kwa sisi tuishi Ulaya, si ndo maji haya, ndo haya maisha yetu. Kuna watu maisha yao mafuriko tu. Mafuriko.
Yaani ikija kipindi cha mafuriko maisha yake ahame aende wapi? Nyumba ndio ya kwake, aende wapi? Aende wapi? Hata ana senti za shingapi za kwanza kuandaa kujenga sehemu nyingine, atoe wapi? Kuna watu kipindi cha mafuriko wao hawalali shekhe. Wanawaza kwamba saa ngapi maji yanakuja au hayaje, nitalala mchana. Sasa mtu aliozoea ni mwanajeshi kamili huyo, tunamuuliza maafa yamekuathirije, na mwenyewe mwanajeshi komando kashazoea kila siku, anajua cha kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, maafa yote tunayopitia hasa katika mji wetu tunaopitia na familia zetu, tujue namna ya kuzihendo, zisifikie hatua ya kukufuru, zisifikie hatua za kuona kwamba mimi Mwenyezi Mungu kanionea sana. Kuna watu wako namna hiyo. Mimi nimekumbana na watu stage mbalimbali, unaenda unamsalimia mtu, unamuona imani imemtoka. Sasa mimi nitaishije? Sina unga, sina nini, na nalalaje sasa? Sio swala la Mungu tena. Kashasahau la kulalaje na nini, swala la Mungu. Nani atakustiri? Uislamu kustiriana. Nani ataniangalia? Uislamu kuangaliana. Nani ataniweka? Uislamu kuwekana. Lakini ukianza kuanza tena ile kufri, kuna watu nitavaa nini jamani, nitavaa nini? Hebu toka tu Muislamu, nenda tu pale msikitini, sema mimi sina nguo za kuvaa. Utapigwa na nguo wewe. Sasa ya nini, una haja gani ya kulalama, ya kuidhofisha imani yako? Bali imani yako inatakiwa iwe strong. Imani yako inatakiwa strong, kwa sababu wanaokumbwa na changamoto imani zinazidi kuwa imara. Mimi lao ningelipata yani mtu ningemhadithia yale mafuriko yalivyo leo, mtu ndo angeona ukubwa wa imani. Wakati mimi nayaona yale maji unayaona maji yamejaa dirisha na milango, alafu wewe uko ndani na maji yanavunja kila ukuta. Alhamdulillah, yani hata sikutetereka, na ni saa 8 usiku. Sijasema sijui, yani sikuwa na hofu kabisa. Yani na ni muda ambao nimetoka kuswali swala ya usiku saa 8 tu. Yani nimemaliza tu kuswali swala ya usiku pap, swala za usiku ile pap, niseme nilale kidogo ifike alfajiri. Kilichoniamsha ni ukuta. Yani watu wenyewe kuja kunifikia wakanigongea kwamba niamke, lazima utaenda na maji. Hakuna mtu huyo. Lakini niliposhtuka tu kwa kusikia ukuta umevunjika, neno langu la kwanza sijui ni nini, sijajua kama ni maji, lakini neno langu la kwanza kitandani, la haula wala quwwata illa billah, ndo natoka. Lakini kabla hujatoka utatoka unachungulia, lazima uchungulie. Nachungulia dirisha, naona maji hayo. Ukifungua tu dirisha, ngoma imejaa. Angalia mlangoni, ngoma imejaa. Ukifungua tu imeingia. Ukiangalia kwa la pili, swali inakuja pale. Vijana wenyewe wale waliokuwa nao kule wenyewe wanahisi shendo tayari tena hivi. Sasa kama ukuta zote zimebamba, hii nyumba inashindwa nini kuanguka ukuta na maji yote hapo hapo. Kusukuma ule mlango tu wa maji ni shughuli. Lakini nikafungua na nikafunga. Tushukuru wale ambao tumejaliwa tuna mtonjoro. Tukajifunza kuogelea, tukaogelea bila hofu. Bila hofu tukakata maji. Na tukaokoa familia nyingine. Sio hivyo tu, bali unaogelea, unaokoa na watu, unaokoa na walinzi, na unaokoa na nyumba nyingine zilizojaa maji. Bado unaogelea, unaenda unaruka maukuta, unatoa watu ndani, uwalete, utafute ngazi, maji yamefika, wana watoto, unafanya kazi. Nimefanya kazi saa 8 ya usiku mpaka saa 11 bila waokozi. Vijana waliokuwa na mimi waliniona. Mpaka miguu imechoka. Yaani mpaka umefika stage umekaa, yani umekaa yani hujui ufanyeje. Kila mtu anasema kama shekhe usingelikuwa leo umelala hapa mtaani sijui ingekuwaje. Alafu haitoshi na mnaokota na maiti tu hapo hapo nje. Mkitoka mnaokota na maiti zimekufa na maji. Na maiti zenyewe sio za mbali, za hapo hapo jirani. Upande wa juu, nyumba za juu, maiti zimekuja zimegota hapo.
Bado mwaona mifugo inavyopitishwa ama virikuu vinavyopitishwa, sijui waona usiku tu nyewe mkazeni mwangalia tu, lakini kazi yenu tu, subhanallah, hii hali sijai kuiona. Umekaa na bado na kuna waizi tena, maji yamepungua kidogo, wanakuja waizi, majambazi na mapanga. Uanze tena wewe ili kuinusuru tena ile jamii, uanze mpango, mimi na wanusuruje hawa jamaa, nakabiliana nao vipi? Yaani bado unachoka tena, uanze kupambana tena nani na majambazi. Hamna cha polisi, hamna cha mwokozi. Kisha mtu mmoja baada ya yale kupita, majirani wakauliza, vipi, tutakaa tunaendelea, tutakaa tutaondoka? Nikamwambia ondoki mtu hapa, ningeondoka Njoro, chuma kipo vile vile, labda nikijiongeza sana nitatengeneza boti kama la Nuhu, jahazi kama la Nuhu. Kwa hiyo maafa ni sehemu ya mitihani tu, unakabiliana nao vipi? Kwa sababu kuna sehemu hata hazina mikondo ya maji, vio vyote simuona vio wote, kuna mtu alilala vioni, mmesimama mpaka asubuhi hamjalala, sio? Vio vyote vimeingiliwa na maji, sio? Ile ndio imani. Lakini pengine ukose ambaye hajapata imani akasema chuo gani hichi bwana, na mama tumeingiliwa na maji. Akiamua kosekani mwenye imani fia kwamba chuo gani hichi kimejaa maji, singesoma mjini mimi, ama je ninguta saa ngapi? Kule kwetu Dar es Salaam mimi ninapokaa pana vyuo, singesoma kule kule. Zanzibar, si vile vijana wa Zanzibar wasema si kule kwetu bwana, kuna vijana wa Kenya sijui wapi, kila mtu angejisemea kivyake. Lakini mitihani mtakapewe nani msiopewa nyinyi? Kwa hiyo ndugu zangu, mitihani ni sehemu ya maisha na ni changamoto ambazo tunatakiwa kukabiliana nazo ili kukuza imani na kusimamisha imani. Sasa ukiwa uko strong, basi Mwenyezi Mungu anakufungulia zaidi. Lakini ukiwa dhaifu wa imani, wewe ni katika ashabu wa Ibilisi, ni katika watu wa Ibilisi, wafuasi wa Ibilisi, na sio katika wafuasi wa Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli.